Leo tupo kwenye kikao na wadau wa vijana au wadau wanaoshughulikia maendeleo ya vijana Zanzibar. Kikao hichi ni mwendelezo, kila kota au tuseme kila robo ya mwaka tunakuwa tunakutana, kila baada ya miezi 3 tunakutana na wadau wote. Tunajua Zanzibar kuna activity au kuna programu nyingi sana za vijana zinafanyika kwa ajili ya maendeleo ya vijana, lakini sisi kama waratibu wa maendeleo ya vijana ambao ni idara ya maendeleo ya vijana kiserikali, tuna jukumu kisera katika miongozo kuratibu shughuli zote, kuwa na taarifa shughuli zote ambazo zinafanywa za vijana. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu sana kufanya vikao kama hivi na tunashukuru vinaendelea vizuri. Tumekuwa tunakutana nao wadau wetu, tunakutana nao kujadili masuala mbalimbali, lakini kujua programu ambazo zinatekelezwa hapa Zanzibar kwa ajili ya vijana ili tujue changamoto zake, maendeleo yake, lakini kiasi gani zinafanya kazi kwa ajili ya vijana. Na hii yote ni kwa lengo la kupata ripoti, lakini kuzidi kuboresha hizi program kwa aina moja au nyingine katika mashirikiano ya hali ya juu zaidi ili kwa maendeleo ya vijana Zanzibar, lakini pia kuzidi kuendeleza huu ushirikiano katika hizi taasisi mbalimbali, kuzidi kuendeleza ushirikiano wao pamoja na serikali kwa ajili ya kupanga mambo yote au masuala yote ambayo yanahusu vijana kwa weledi wa juu zaidi. Kusema kweli, sasa hivi kwenye swala la ajira serikalini tunaendelea vizuri. Hatuwezi kusema tunalisema mara kwa mara kwa sababu sasa hivi kuna program mbalimbali za kuwasaidia vijana, na hizo program kama unavyoona sasa hivi kwenye kikao kinachoendelea kuna program kumbe ni nzuri, zingine ambazo zinatekelezwa na taasisi za vijana ambazo kutokana na kikao kama hiki ndio tunapata kuzijua. Kwa hiyo sisi tunapenda kusema tu ile swala kwamba kuna tatizo la ajira kwa vijana ambao vijana wengi wanasubiria serikalini linazidi kuonekana, kuna mwanga zaidi sasa hivi vijana wameamka, hawategemei kwenye serikali peke yake, lakini kuna taasisi mbalimbali pia kusaidiana na serikali katika kuwapa mikopo, lakini kuwawezesha kuwapa vifaa. Vijana wameamka na kuna program nyingi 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 za vijana ambao pia kuna vijana sasa hivi wamejiendeleza kutokana na hizi program. Moja ya mikakati yetu ni hii coordination meeting ambayo ni kikao cha wadau ili kujua kitu gani kinakuwa ni gap, bado wapi kuna tatizo, ili kuwasaidia vijana kujiendeleza wao wenyewe. Lakini pia moja wapo ni kuwapatia mikopo, kuwapatia mafunzo, lakini tunatengeneza vitini. Kama sasa hivi tuko katika utengenezaji wa kitini cha masuala ya uongozi, lakini pia tunakuwa tunasaidia au tuna coordinate na taasisi ambazo tayari zina program za kuwasaidia vijana.
Kwa kweli katika hili linaloendelea, vijana wana fursa nyingi sana ambazo wanapaswa waziangalie. Na katika mkutano huu wa haya ambao tumeyazungumza, vijana kwa kweli wanachopaswa kukifanya hizo fursa kuzitumia na sio kukaa kutegemea ajira kutoka serikalini, kwa sababu ajira kwa kweli zimekuwa chache sana. Kwa hiyo sasa kuna mikopo mingi ambayo inatolewa, kuna mikopo nafuu ambayo inatolewa, lakini pia kupitia vyuo vya mafunzo ya amali kwamba kuna taaluma ambazo zinazopatikana moja kwa moja kiasi ambacho we mwenyewe unaweza ukauzika, lakini ukaajirika, lakini pia unaweza ukajiajiri kwa sababu hazihitaji mtaji mkubwa. Na kama hazihitaji mtaji mkubwa, maana yake kwamba taaluma ulionayo maana yake itakuwa ndo mtaji wake. Lakini pia kuna taaluma nyingine ambazo zinatolewa kinyume na yale tuliyoyazoea. Maana yake kuna taaluma ambazo zinatolewa moja kwa moja, unaweza ukaajirika katika mahoteli. Na taaluma hizo kwa sasa tunazo programu zilizokuwepo mafunzo ya amali, ambazo programu hizo zinaweza zikamtoa fundi mmoja lakini mwenye ujuzi wa zaidi wa aina moja. Sasa tujaribu kuchangamkia hiyo fursa, na kwa sababu fursa hiyo utakuwa una hakika kupata ajira zaidi ya moja, na ukiwa una ajira zaidi ya moja, maana yake unajihakikishia wewe kuweza kuajirika au kuweza kujiajiri zaidi ya sekta moja. Kwa mfano, kuna hii programu ambayo tunaita dual apprenticeship. Hii ni programu ambayo utaweza kuweza kupata fani ya ujuzi wa fundi wa mafriji na viyoyozi, lakini pia utaweza kwenda kupata fani ya ujuzi wa umeme, lakini pia utaweza kwenda kupata fani ya ujuzi wa fundi bomba. Na tukiangalia zote hizo kwa pamoja, manake katika soko letu la ajira zinahitajika na zinatumika. Kwa hiyo niwatake tu vijana tuchangamkie fursa ili tuweze kuweza kujiajiri na tusiweze kutegemea hizo ajira kutoka serikalini, kwa sababu ajira zenyewe ni chache. Na kwa kweli pia kuna mifuko mingi tu ambayo ipo. Kuna mifuko ya uwezeshaji ambayo inawezesha vijana, lakini pia kuna mifuko ya Halifa Fund ambayo Wizara ya Biashara kupitia wakala wa viwanda vidogo vidogo na vya kati nao pia wanatoa hizo fund kwa ajili ya kuwezesha vijana. Kwa hiyo tuchangamkieni hizo fursa ili tuweze kujikwamua. Lakini pia na wale ambao wanaopata fursa, Yani imetokezea kwamba au ndio imekuwa ni tabia, unaweza watu wakapewa fursa ya kupewa mkopo au wakapewa fedha za kuweza kujiendeleza, alafu wakasema kwamba hizi fedha hizi bwana tumepewa tuna serikali tumegeiwa, kiasi ambacho sasa wakashindwa kuzifanya wakazizalisha ili wakarudisha, au kama zile ambazo wanapewa kama ni granti wakazitumia vizuri, wakaweza kufanikisha yale malengo yao. Vipo vikundi ambavyo vimepewa fedha na vimeweza kufanya vizuri. Hapo nyuma mamlaka ya mafunzo ya amali ilikuwa ni kwamba ukimaliza ya kwa wale vijana ambao wanamaliza mamlaka ya mafunzo ya amali kufundishwa ile miaka 3, then vikundi wanahitajika wajiorganize, then wanapewa mkopo ambao hauna riba, then wanarudisha. Na katika hili vipo vikundi ambavyo kwa sasa hata havihitaji kupewa tena mkopo kwa sababu wenyewe tayari wanajiweza na wanaendeleza biashara zao na shughuli zao za kawaida. Kikubwa zaidi manake ni tuendeleze zile taaluma ambazo tumezipata, manake ndo zitaweza kuzalisha zaidi.
Kiukweli mafunzo tuliopewa ni mazuri sana, nimefurahia, lakini pia nilikuwa napenda kutoa ushauri kwa wale walioandaa haya mafunzo waweze kuwakutanisha makundi ya watu wenye ulemavu katika nyanja tofauti ikiwemo ngazi za mkoa, wilaya, ili kufikisha elimu kama hii, ili na wao wahamasike, waweze kujijua kama na wao serikali au jumuiya mbalimbali zinawajali watu wenye ulemavu, ili kuweza kupata fursa za kuweza kujiajiri wao wenye wao, ikiwezekana pia na serikalini, kwa sababu sio kila mtu mwenye ulemavu anakuwa hana uwezo wa kufanya kazi. Kiukweli akiwezeshwa anaweza kufanya kazi, aidha akawa kiziwi, anawezekana akawa mlemavu wa viungo, lakini sio kwamba hawezi kufanya kazi. Hapana, huo ni mtazamo mbaya ambao watu wanao. Cha msingi kwamba tuweze kukaa nao pamoja watu wenye ulemavu, tuweze kuona nini walichokuwa nacho na nini wanaweza kufanya ili kuweza kujikomboa kimaisha, kwa sababu kiukweli watu wenye ulemavu wanaishi katika mazingira magumu sana, hususan ya umaskini. Sasa vipi wanaweza kujikomboa? Kwamba ni wawezeshwe. Tukisema tu kwamba watu wenye ulemavu hawawezi, itazidi kwamba watu wenye ulemavu watakuwa wapo chini. Sasa tukiwa nao karibu, tukiwa tunawahamasisha kwa kuwapa mafunzo kama haya, watakwanza watajikuta kwamba ni watu ambao wanajaliwa katika jamii. Sasa tujitahidi kwamba kuwapa mafunzo watu wenye ulemavu na kuwahamasisha, ikiwezekana kuwaweza kuwavuta katika sekta mbalimbali za kiserikali na hata za taasisi za kiraia, ili wao na wao waweze kutoa michango yao kwa jamii.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.